Kabla sijaingia katika somo, tukamate shairi karibu mbili ndani ya Biblia, na hizi shairi karibu mbili zitatuingiza katika somo yetu. Kitabu ya Tito sura yake ni ya pili, shairi yake ya 11. Pale nilipenda nizungumzie hiyo shairi, lakini nitaishindikiza vile na mashairi mengine karibu 10 ndani ya Agano la Kale. Ndani ya kitabu ya Kutoka sura yake ni ya 25, tunaanza shairi ya kwanza mpaka ile ya 10. Tunaenda ndani ya Tito sura yake ya pili. Kitabu ya Tito sura yake ni ya pili, shairi yake ya 11, shairi moja tu. Tito mlango wake wa pili. Kitabu ya Tito iko nyuma ya kitabu ya Timotheo wa pili. Tito sura yake ya pili, tunasoma shairi moja, shairi la 11. Biblia inasema, kwa sababu neema ya Mungu inayoleta wokovu kwa watu wote imeonekana. Amen. Kwa sababu neema ya Mungu inayoleta wokovu kwa watu wote imeonekana. Tuelewe neno hili ndani ya shairi, kwa neno kubwa sana na ambalo tutazama ndani katika magharibi ya leo, na ndani ya hili neno Mungu atabariki maisha yako. Biblia inasema kwa sababu neema ya Mungu inayoleta wokovu imeonekana. Na kwa kifupi, neema ni mtu anayeitwa Yesu Kristo. Tunapoongea juu ya neema, tunaona mtu anayeitwa Kristo ambaye amekuja katika dunia ili kusaidia wanadamu. Na tunapoisoma Biblia tunaelewa kwamba wale wote waliokutana na Kristo waliona msaada. Hakuna mtu aliyekutana na Kristo na akakuja na shida, akakuja na magumu na akarudia pamoja na magumu yake. Ndio kwa maana kwa magharibi ya leo, kila ambaye tunakuwa naye magharibi ya leo, neema ya Mungu itakutana na wewe, na hiyo neema ikikutana na maisha yako, ni mtu anayeitwa Kristo, itafagia magumu katika maisha yako, itafagia mashida katika maisha yako, na Mungu atakupa ushuhuda. Utasema, alikupotea nilipoamini Yesu na kumpatia maisha yangu. Shairi ya pili tunaipata ndani ya kitabu ya Kutoka 25, tunaanza shairi ya kwanza hadi lile shairi lake la 10, na mara moja tunaingia katika neno letu la magharibi ya leo. Kitabu ya Kutoka sura yake ya 25, tunaanza shairi ya kwanza hadi lile shairi lake la 10. Bwana akamwambia Musa akasema, sema na wana wa Israeli walitwalie sadaka toka kila mtu aliye tayari katika moyo wake, na mtatwaa sadaka yangu ni hii, mtanitwalia dhahabu na fedha na shaba na samawi na zambarau na rangi nyekundu na kitani nzuri na nywele za mbuzi na ngozi ya kondoo ndume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi ya pomboo na mti wa mshita na mafuta kwa taa, manukato kwa mafuta ya kupaka na kwa uvumba mtamu, na vitu vya shohamu na vitu vya kutiliwa kwa efodi na kwa kifua, na wanifanyie mahali patakatifu ili nipate kukaa katikati yao. Shairi ya 9. Sawasawa maneno yote ninayokuonyesha, mfano wa hema na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo utakavyofanya. Amen. Haleluya. Tunaenda zungumzia somo yetu ambayo inaongea juu ya neema ya Mungu, na hiyo neema ambayo inatembea na uwezo. Neema ni nini?
Neema ni jambo ambalo unatendewa, ambalo haukuomba na ambalo haukustahili kulipata. Hiyo ndiyo inaitwa neema. Neema ni kitu ambacho unatendewa, ambacho wewe haukustahili kukipata na ambacho hakuna gharama uliyoifanya ili upate neema. Na tunapoongea juu ya uwezo, uwezo ni ya kiroho. Kama tunaongea juu ya uwezo, maanake tunaongea juu ya jambo la kiroho, yaani jambo ambalo haliwezi onekana kwa macho ya nyama, lakini matokeo ya uwezo ndiyo inaonekana. Kama mtu ana nguvu na kama wanamleta mbele yako, wanakuambia onesha nguvu zinazokuwa ndani ya huyu mtu, hautaona nguvu ndani yake, lakini atakapofanya vitu, atakapofanya jambo fulani, ili itaonesha uwezo anaokuwa nao. Mungu atubariki sana. Haleluya. Ndani ya kitabu ya Kutoka, Mungu ametoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, na makusudi ya Mungu ni kwamba anawaingiza katika nchi ya Kanaani. Lakini walipokuwa ndani ya safari, wamevuka Bahari Nyekundu, Mungu akamwambia Musa, waambie watu walete sadaka na wanijengee nyumba ili niweze kaa katikati yao. Yaani inabidi Mungu akae katikati ya watu wake, lakini mahali atakaa lazima wajenge nyumba. Na tunapoisoma Biblia, maandiko yanatuambia Agano la Kale ni Agano Jipya iliyofichwa, na Agano Jipya ni Agano la Kale ambayo imefunuliwa. Kwa hivyo kama Musa alijenga nyumba ambayo imejengwa kwa mikono ya watu ndani ya Agano Jipya, Mungu hatakaa katika nyumba iliyojengwa kwa mikono ya watu, lakini Mungu atakaa katika nyumba ambayo mwenyewe amejenga. Na nyumba ambayo Mungu amejenga ni mimi na wewe. Kwa hivi kama umekuja hapa, umekuja ili kwamba tujenge maisha yako kwa njia ya huduma, kwa njia ya utumishi Mungu ametupatia. Na wakati unajenga maisha yako, Mungu apate makao ndani yako. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 shairi ya 16, Paulo akaambia kanisa la Korintho, akawaambia, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Na akaongeza anasema, Roho wa Bwana anakaa ndani yenu. Yaani mtu ni makao ya Mungu. Kama Mungu katika Agano la Kale alikaa ndani ya nyumba iliyojengwa na watu, lakini ndani ya Agano Jipya anakaa ndani ya mtu. Na majengo ya maisha ya mtu inaanza na kitu wanaita wokovu. Ndani ya maisha ya kiroho, msingi ya kwanza katika maisha ya kiroho haikokuwa mhubiri, haikokuwa mwimbaji ndani ya kanisa, haikokuwa mwombaji ndani ya kanisa, lakini msingi ya kwanza wanaita wokovu. Ndiyo kwa maana Paulo amesema katika Tito sura ya 2 shairi yake ya 11, anasema neema imeonekana, na hiyo neema inatuokoa. Ni neema inatembea na wokovu, inaleta wokovu katika maisha ya wanadamu. Kwa hivyo nilipenda nijaribu kuongea juu ya kitu moja katikati ya vitu nne ambavyo vilimfunua Kristo alipokuwa duniani. Maana ikiwa tunazungumzia wokovu, inayo maana tunazungumzia Kristo, kwa sababu anayeokoa ni Yesu. Matendo ya Mitume 4:12, maandiko anasema hakuna wokovu kwa mwingine mbali na Yesu Kristo. Yaani kama tunaongelea wokovu, inayo maana tunaongelea Yesu. Na nikwambia hivi, ukiingia ndani ya kanisa mahali Kristo haiko nainuliwa, mahali Kristo hana nafasi ya sifa, toka ndani, kwa sababu miujiza ni matokeo ya kuinuka ya Kristo. Majibu kwa watu mshida mbalimbali Ni wakati Kristo ameinuka. Biblia inasema amepewa jina linalopita majina yote. Kama unatembea na jina ya magonjwa, jina la Yesu liko juu ya magonjwa yako. Kama unatembea na jina ya laana, jina la Yesu liko juu ya laana yako. Kwa hivi kama tutainua ili jina magharibi ya leo, litaleta suluhisho katika matatizo yako. Haleluya. Musa anajengea Mungu nyumba, na hiyo nyumba waliita hema, Wafaransa wanaita tabernacle. Na hiyo nyumba ilikuwa na sehemu karibu tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa na kitu wanaita ua ya maskani, na ndani ya hiyo sehemu ya kwanza ni pale walifanya upatanisho ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu alitenganishwa na Mungu kwa njia ya dhambi, na haya maisha ya dhambi yalifunga mwanadamu, na vyote vilivyokuwa katika ulimwengu havikuwa na uwezo ya kuokoa mwanadamu. Unaweza kuwa na pesa, pesa haiwezi kuokoa. Unaweza kuwa ulisoma masomo, haiwezi kuokoa. Unaweza kuwa na dini nzuri tena kubwa, haiwezi kuokoa. Anayeokoa anaitwa Yesu Kristo. Haleluya! Kwa hivyo huyu Yesu katika Agano la Kale amefunuliwa katika ngazi karibu nne, na ningetaka nizungumze katika ngazi moja katikati ya vitu vilivyokuwa katika hema ya Musa. Hema ya Musa ilikuwa na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza wanaita ua ya maskani, na hiyo ua ya maskani ilikuwa na vitu karibu tatu. Kitu ya kwanza ilikuwa na madhabahu ya sadaka za kuteketezwa, na ni pale walileta aina ya wanyama waliopatanisha mwanadamu na Mungu, kwa sababu haiwezekane wangetembea na Mungu na hakuna mapatano pamoja na ule Mungu. Maandiko anasema katika Walawi 11:45, maandiko anasema Mungu anasema yeye ni mtakatifu, na anasema wale wanaotembea naye lazima wajitakase. Kwa hivyo sadaka iliyokuja kwenye madhabahu ya sadaka za kuteketezwa ilipatanisha mtu na Mungu. Kulikuwa aina nne ya wanyama waliokubaliwa kwa haya madhabahu. Aina ya kwanza kulikuwa kondoo, aina ya pili kulikuwa ng'ombe, aina ya tatu kulikuwa mbuzi, na aina ya nne kulikuwa ndege. Na hizi zilikuwa sadaka za wamasikini. Mungu anaacha mwanya kwa masikini, watu wasio na pesa, watu wasio na uwezo. Yaani akiwa ametenda dhambi anaweza leta ndege, na kwa njia ya ndege atapatanishwa na Mungu kupitia madhabahu ya sadaka za kuteketezwa. Jambo la pili, ndani ya ua ya maskani kulikuwa kitu ambacho wanaita birika ya shaba, na hiyo birika ya shaba mulikuwa maji ya hukumu, na hiyo maji kuhani alikuwa anainawa mbele aanze kazi ya ukuhani, kwa sababu kuhani ndiye alipatanisha watu na Mungu. Kwa hivi wakati anatoka nyumbani anaingia ndani ya kazi yake, anaanza nawa kwenye maji yaliyokuwa ndani ya birika, na akimaliza kazi ananawa ile maji ili hukumu ya dhambi za watu aliyowapatanisha na Mungu iondoke juu yake. Unaposoma kitabu ya Walawi, maandiko anasema ikiwa kuhani anaingia katika hema na iko na dhambi, hatatoka ndani, atafariki pale pale. Ndio kwa maana ukisoma Luka sura ya kwanza kuanza shairi ya 5, wakati Zekaria ule mume wa Elizabeti anapoingia ndani ya nyumba ya Mungu kwenda kuchoma uvumba, maandiko anasema nje palikuwa watu waliokuwa wanamuombea. Haleluya! Waliombea kuhani aliyeingia katika hema, na walikuwa wanafunga kamba kwenye mguu ya kuhani, na kule chini kunakuwa kengele. Anafanya kazi ya upatanisho na iko natingiza miguu ili Hajapigwa na Mungu, hakuingia na dhambi. Haleluya, haleluya. Kwenye ua ya maskani kulikuwa rido, na hiyo rido ndio nitazungumzia rangi moja katikati ya hizo rangi nne zilizokuwa juu ya hii rido. Lakini tuingie sasa ndani ya kanyumba kenye kalikuwa ndani ya ua ya maskani. Kanyumba kaligabuliwa mara mbili. Kulikuwa pahali patakatifu na kulikuwa patakatifu pa patakatifu. Na patakatifu kulikuwa vitu karibu tatu. Jambo la kwanza kulikuwa madhabahu ya uvumba. Jambo la pili kulikuwa kinara ya taa saba. Na jambo la tatu kulikuwa meza ya mikate 12. Na pazia ikagabula patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo ukiingia patakatifu sana utakutana sanduku ya agano ambamo ndani mulikuwa amri 10 za Musa. Na hizo amri 10 ndizo zimefundishwa na mtumishi wa Mungu Musa. Lakini nataka ongea juu ya rangi nne zilizokuwa kwenye rido ya kuingia katika ua ya maskani. Ua ya maskani mbele uingie kulikuwa rido, na hii rido ilikuwa nabeba rangi nne, na hizi rangi nne zinatufunulia hatua nne ambazo Kristo amekuja nazo. Rangi nne zinatufunulia hatua nne ambazo Yesu Kristo amekuja nazo. Rangi ya kwanza ilikuwa couleur bleu, na hii couleur bleu inatuonesha Kristo kama aliye na asili ya mbinguni, ambaye si mtu wa dunia. Asili yake ni asili ya mbinguni. Ndio kwa maana unapoisoma Biblia, maandiko anasema kwa maana Mungu alivyopenda dunia na akatolea dunia mwana wake. Kama ni mwana wa Mungu, inayo maana alitoka mbinguni. Yesu iko na asili ya mbinguni. Na unapoingia katika Biblia utaelewa kwamba habari njema nne zinaongea juu ya rangi nne zilizokuwa kwenye rido ya kuingia katika ua ya maskani. Ndani ya wale walio waandishi wa agano wa habari njema nne ni yule mtume anayeitwa Yohana, ni yule amezungumzia Kristo kama mwana wa Mungu na kama Mungu mzima. Yaani anaonyesha watu kwamba maisha ya Kristo tuelewe kwamba ni Mungu. Rangi ya pili ilikuwa fele ama rangi ya mweupe, na ilizungumzia Kristo kama mtu asiye na dhambi. Unaitwa kuelewa kwamba Yesu ni mtu asiye na dhambi. Unapoisoma Biblia, maandiko anasema walimfikisha mbele ya Pilato, na Pilato alipomchunguza akasema anione kosa kwake, hastahili kuhukumiwa. Akanawa mikono akasema sina hatia katika upotevu ya huyu mtu. Yaani Kristo amechunguziwa na ameonekana ni mweupe, hana mataka ndani yake. Na unaposoma kitabu ya Luka utaelewa kwamba mwinjilisti Luka ndiye amezungumzia Kristo kama mtu asiye na dhambi. Rangi ya tatu ilikuwa kulere ya kulere ruso, na hiyo rangi inazungumzia Kristo kama atakaye mwanga damu yake kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Jana tuliona andiko moja katika Waroma sura yake ya 6:23, Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Na Mungu aliambia Adamu na Eva, anasema miti yote ya shamba mnaweza kula, lakini mti ya kujua mema na mabaya hamtakula, maana siku mtakula kufa mtakufa. Kwa hivyo Yesu alipokuja, alikuja ili kwamba ile nafasi ya mwanadamu ambaye alistahili kufa juu ya dhambi yake, juu ya mabaya yake, Yesu akufe kwa nafasi ya mwanadamu, na kwa njia ya Kristo mwanadamu ahesabiwe haki ya Mungu bure. Ndio kwa maana katika Waroma sura ya 8 Paulo anasema hakuna hukumu tena kwao walio ndani ya Kristo. Haleluya! Hakuna hukumu kwa wale walio ndani ya Kristo, maana hukumu yao Yesu ameibeba kwenye msalaba wa Golgotha. Na ni kitabu ya Marko ambayo inazungumzia Kristo kama atakaye mwanga damu. Rangi ya nne ni ile ambayo tunaita rangi ya zambarau, na hiyo rangi inazungumzia Kristo kama vile mfalme. Unaposoma Biblia, kwa wale wataalamu wa Biblia, rangi ya zambarau ilikuwa rangi ya watu walioinuliwa, ilikuwa rangi ya wafalme na matajiri. Na ukisoma kitabu ya Mwanzo 41, wakati Yusufu anainuliwa, maandiko anasema akapewa vazi ya hiyo rangi ya zambarau, kwa sababu ilikuwa rangi ya watu walioinuliwa, watu walioweka juu. Na tunaelewa anayezungumzia Kristo kama mtu aliyeinuliwa ni Mathayo. Ndani ya kitabu ya Mathayo anamuita mfalme wa Wayahudi. Haleluya, haleluya. Kwa hivi nataka ongea kuhusu ngazi moja tu, rangi ya blue ambayo inazungumzia Kristo kama vile Mungu. Ndugu zangu, muelewe jambo hili. Unajua wengi wanajua Kristo kama mtu aliyeanza maisha katika tumbo ya Maria, lakini nataka nikuvunje moyo magharibi ya leo kwamba Yesu kama ni Mungu, inayo maana hakuanza maisha katika tumbo ya Maria. Mbele Maria azaliwe, Yesu alikuwa naiko. Kama amekuja aingie katika tumbo ya Maria, ni juu ya kukia fanya misio, ni juu ya kukia leta ukombozi, kwa sababu Yesu ni kiumbe roho ambaye ni Mungu mzima, ambaye alikuwa navaa mwili wa kiroho, na hii mwili ya kiroho hawezi ingia nayo katika ulimwengu wa wanadamu. Lazima atafute mwili, na baada ya kutafuta mwili ndipo anaweza kuja katika dunia ya watu. Unajua kwa nini hatuone miujiza? Unajua kwa nini Mungu haonekane katika maisha yetu? Ni kwa sababu Yesu aliyetumwa na Mungu, ambaye yeye ndio utajiri ya Mungu, tunamkamata wa kawaida. Na kama tunamkamata wa kawaida, maisha yetu haiwezi badilika. Mbele niende mbele, mimi naleta mfano moja ikusaidie katika maisha yako na inyangule imani yako. Nimepata neema ya kuwa na mke na nimekuwa na watoto 5 kwa neema ya Mungu. Lakini nimeoa mke ambaye hana matrisi. Basi wakati yenye tunaokoka, kila mtu yuko na kwenye anatokea. Isaya anasema ndani ya Isaya 53 shairi ya 6 anasema kila mtu amepotelea njia yake. Kwa hiyo wakati nimeoa mke, wakati alikuwa bado hajaokoka, alikuwa maisha ya ukahaba, maisha ya umalaya. Na mwa hii maisha ya umalaya akabeba mimba. Na alipobeba mimba, unajua kama uko malaya, ukibeba mimba manake soko yako inaisha. Manake soko yako inaisha. Kwa hivyo ilibidi watoshe mimba, na wakati wanatosha mimba, akume mtumbu mulikuwa batoto mbili ba mapasha, bakaua pale batoto yote bangali mtumbu, na bakatosha mtoto mmoja, banaacha mtoto mwingine mtumbu. Sasa yeye anatoka mbele ya waganga, anajua mimba imetoka, akumbe ndani kungali mtoto wa pili. Na akafanya mwezi mmoja na iko natembea na maiti ndani ya tumbo yake.
Na baada ya mwezi mmoja akazimia, wakampeleka kwa hospitali. Baganga wakati banamuona banasema huyu alitosha, na kisi anaonekana pale. Kumsaidia kunakuwa njia mbili. Njia ya kwanza tunaweza mtunza na iko gisi iko, lakini anaweza kufa. Njia ya pili tunakata matrice yake, na kama tunaikata manake anakuwa kongane, hata zalaka tena. Bwana saidie. Unajua maisha ya dhambi iko na makonsequences, iko na matokeo, na hii matokeo ni mabaya mu maisha ya mtu mwenye anaikala mzambi. Maisha ya zambi itaharibisha avenir yako. Kwa hiyo wakati unaamua kumwambia Yesu, mimi nakupa roho yangu, unakuwa umefanya kitu ya maana na kitu ya muhimu na yenye ilihitajika maisha. Mimi nilifanya miaka 5 na sia zalaka juu ya shida ya mke wangu. Bwana saidie. Nilifanya miaka 5 na sia zalaka. Na baganga wataalamu ya dunia banasema mwa ile hali hamutazalaka. Hata nikakuwa mbele ya defi. Biblia inasema hakuna kinachoshindikana mbele ya Mungu. Biblia inasema katikati ya Israel hakutaonekana tasa wala atakayeporomosha mimba. Wanadamu wanasema kwa sababu matrice imetoka hatuwezi pata mtoto, na Mungu anasema hakuna kinachoshindikana kwake. Niamini wanadamu wala niamini Mungu, chaguo ni kwangu. Nikaona Mungu kumwamini ni ya maana sana. Nikaelewa kwamba hakuna mwenye aliaminiaka Mungu na akakuwa desi. Daudi anasema nalikuwa kijana nimezeeka, lakini sijaona mwenye haki Mungu anamwacha. Kama unaamini Mungu, unaweza anja huko nalia, unaweza anja watu wanakuacha, unaweza anja watu wiko na kucheka, lakini utamaliza na utukufu. Haleluya! Nikachagua Mungu, mimi nakaa maneno ya Mungu. Nikaambia waganga, batoto ndawaona na mke wangu mnamuita tasa, lakini atazaa. Mwaka ya kwanza, mwaka ya pili, baada ya miaka 2 baba yangu mzazi akatuma grand frere yake. Asubuhi masete ningali nalala niko na nyorosha, madami anakia niambia papa kulutu anakuja. Mimi nalamuka kuikala msalo, madami anaingia kumafika songe kamgali, anakia na mgali kumeza, vya namwambia mimi siwezi kula. Mimi naanza ongea vyenye biliacha mimi nakuye. Ataongea maneno gani? Vya nasema baba yenu ananituma nikiwauliza juu ya nini hamuzale. Basi miaka 2 hii inapita na anasema kama mnagonjwa anaenda watunzi. Bo wewe na bibi mnajua jinsi hakuna mwaya kuzaa. Utamwambia nini? Bwana usaidie. Haleluya. Mungu ni wa ajabu sana. Wakati unategemea Mungu, hakuna kenye kinashindikana kwake. Wakati unapatia maisha yako vyenyewe vinashindikana kwa wanadamu, Mungu atafanya viwezekane. Leo niko na watoto 5 mu neema ya Mungu, na ule Mungu angali na vya mingi vyenye atafanya maisha yangu, vyenye unaona ningali nakosewa leo, kesho Mungu atalitia maisha yangu. Tukaambia baba, wakati ya kuzala haiyaenea, kama mnangoya bajukumu bangoye na mtabachoka. Memule mroho unajua kama niko naongea mambo ya imani, lakini mroho mimi najua kama hakuna kitu. Bwana saidie. Unajua imani, mtu wa imani ni kama mwenda mazimu. Ulikuya huko mlevi kuibada, ulikuya huko mwizi, ulikuya huko kahaba, na wanakuambia amini Yesu, maisha yako itabadilika, na wewe unakubali na haujaelewa vitaanza namna gani. Ile kungoya kuelewa haiko Mungu, mimi nakuamini, mimi nangojea kenye utafanya kuisha. Bwana usaidie. Mwaka ya 3, ya 4, ya 5. Nakumbuka tulipoeneza miaka 3. Voisin yangu akanitokea ananiambia, Pastor, si unaombea watu na wanaonaka mkono ya Mungu. Mejuu ya nini wewe ushashindwa kujiombea? Ananiambia hii miaka yote ya zala mnangoya nini? Pastor, inawezekana ushakuwa mwanamke, tutakuzia robe na mama tunamuzia pantalo. Unasikia ile maneno, maneno yenyewe inachoma roho, maneno yenyewe unajiuliza Mungu wangu iko wapi? Unajua marshe pamoja na Kristo, kuna wakati unakutana vitu vinakuchokesha. Kuna wakati unakutana unavunjika moyo. Kuna wakati unakutana milima na unalia na hakuna mwenye atakunyamazisha. Baada ya miaka 5, mhubiri mmoja akaingia Butembo. Nikaenda msikiliza. Hebu acha nikwambie, watumishi wa Mungu wanapishana. Ule mhubiri wakati anamaliza ubiri, nilikuwa niko na $1 mfuko. Na ile wakati $1 ingali inatumika, nikasema huyu mhubiri lazima nimubariki. Mimi sina pesa, ndamubariki na nini? $1 ilikuwa mfuko. Nikamwambia, nikaenda muona, mimi namwambia mzee, utauza unité. $1 na ingali pesa zamani sana. Ule mhubiri akaenda, amemaliza ibada. Mungu siku ya ile siku, Mungu akaambia ule mhubiri mwenye alikia kuona na anakuletea pesa ni mtumishi wangu, amefanya miaka 5 haya zala. Lakini kesho uende umwambie mwaka kesho ndakutuma mwai mgini na mke wake atakuwa na mtoto. Unajua saa umepitia shida miaka mingi, umepitia magumu miaka mingi, unaanza shindwa na kuamini venye watu wanakuambia. Nikajiuliza, eske ni ile dolari yenyewe nilimpatia ndio inaacha analeta hii unabii wala nini? Lakini tulikuwa mwezi ya 4, mwanzo ya mwezi wa 4, tukafika mwisho ya mwezi wa 4, madami ananiambia mimi nasikia tumbo mubaya. Tunaenda kudawa kwenye walisema haezi zala, bakasema mtoto iko. Bwana saidie. Bakasema mtoto iko mtumbu. Nikaelewa huyu Mungu ni Mungu wa ajabu, ni Mungu mwenye hajawahi shindwa, ni Mungu mwenye anaweza mu maisha ya wanadamu. Na mke wangu mimba ikanyoroka. Kwa ile mara ya kwanza tulikuwa hatuwezi amini. Baganga wanasema mtoto yuko mtumbu me. Ile miaka 5 tulikuwa tunajiuliza, biko nasema kweli ndio wanatudanganya. Me kama mimba ishaingia, unaingiaka unakucha tumbo inanyoroka. Unaingia unakucha tumbo inanyoroka. Baada ya miezi karibu 3 4, tumbo inaanza kuwa mrefu, ndio imani inaanza zaidi. Inawezekana mimba iko ndani. Na mke wangu akazala mtoto wa kwanza, jina yake Miujiza. Haleluya. Mungu anaweza. Maisha yako inaweza kuwa imeharibika. Kama tunahubiri, hatuhubiri historia, hatuhubiri habari za Biblia, tunahubiri maisha. Maneno ya Biblia yamevaa mwili katika maisha yetu, na ile Mungu amefanya ni ile tunatangaza. Kwa hivyo kama amenitendea, huyu Mungu hana upendeleo. Anaweza kutendea na wewe, anaweza kutana na maisha yako, anaondoa vyenye vilikuwa vinaharibika, vyenye vilikuwa vimeoza, na analeta vya mpya. Haleluya. Kwa hivyo niongee hivi, rangi ya blue ilikuwa nazungumza juu ya asili ya umungu ya Kristo, na hiyo ni kitu ya maana sana. Wakati yenyewe unakuya ndani ya mikutano, wakati yenyewe unakuya ndani ya ibada, lazima ujue kwamba Kristo haiko tu mwana wa Maria. Na kama unatembea na Yesu kama mwana wa Maria, kuko yenye hawezi fanya maisha. Kwa sababu Kristo kama mwana wa Maria ni yule ambaye anaweza choka, ni yule ambaye anaweza shindwa, ni yule ambaye ana mipaka katika maisha, lakini Kristo kama Mungu, kila kitu inawezekana kwake. Yesu kama Mungu, kila kitu inawezekana kwake. Tuende katika Injili ya Yohana, sura yake ni ile ya kwanza, shairi yake ya kwanza hadi ile shairi ya tatu. Injili ya Yohana sura yake ya kwanza, shairi ya kwanza hadi lile la tatu. Kitabu ya Injili ya Yohana, sababu Yohana ndiye ameongelea Kristo sana. Tunasoma shairi ya kwanza na ya pili na ile ya tatu, na tutaruka shairi ya 14. Injili ya Yohana 1, 1, 2 na 3, na tunasoma shairi lake la 14. Katika mwanzo alikuwa neno, naye neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Verse ya pili, huyu kwa mwanzo alikuwa pamoja na Mungu. Verse ya tatu, na vitu vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Amen. Verse yake ile ya 14, Biblia inasema neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukatazama utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee ametoka kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amina. Yesu kama aliye na asili ya mbinguni ni yule Yesu mwenyewe anaweza kuleta solution kwa maprobleme zao. Inayo maana wakati unakuya katika ibada na unaelewa kwamba Yesu ni Mungu, hakuna kitu kenye kinashindikana mu maisha yako, kwa sababu Yesu kama Mungu anaponya magonjwa. Yesu kama Mungu anafufua waliokufa. Yesu kama Mungu analeta uzima kwenye mauti iko. Yesu kama Mungu analeta uzazi kwenye uzazi haiko, kwa sababu yeye ni Mungu. Kitabu ya Luka sura ya kwanza ukianza verse yake ya 26 wanaongea habari za Maria. Maandiko anasema Maria akatembelewa na malaika, na huyo malaika wanamuita malaika wa ujumbe, anaitwa Gabriel. Malaika akaambia Maria, anasema umepata neema, utabeba mimba na utazaa mtoto mwanaume, utaita jina lake Yesu, maana ndiye atakayeokoa watu wake toka dhambi zao. Malaika Maria akauliza malaika swali ya maana, anasema mimi sijue mume, nitabeba mimba namna gani? Jibu ya hiyo swali utaipata verse ya 37. Malaika akamwambia hakuna kinachoshindikana mbele ya Mungu. Hakuna kinachoshindikana mbele ya Mungu. Kama unakuya kwa Mungu, elewa kwamba kila kitu inawezekana. Mungu anaweza ndani ya shida zako. Mungu anaweza ndani ya matatizo yako. Na kama unakamata Yesu kama Mungu mwenyewe amekuwa solution ya Mungu kwa watu ya dunia, matatizo yenyewe uko nayo hautabakia nayo. Mungu ataleta solution kwa maprobleme uko nayo. Mungu ataleta solution kwa mizigo yenyewe unabeba. Paske ulikamata Yesu dimension ya Mungu. Paske Yesu kama Mungu, yeye ashindwaki. Anafukuza mapepo, anaponya magonjwa, anaokoa wenye dhambi, anabadilisha maisha yao. Mnajua leo kama tumeokoka, muulize maisha yetu ya zamani. Mimi niliokoka na niko na mambaraga mbili, bamu nyumba moja mkubwa na mdogo. Na wakati mimi naokoka, bale mambaraga mbili bakanishindikiza muimani. Tulikuwa tuko na kunywa pombe yetu ya kizungu, tuko mumarara zetu. Mimi nasikia injili niokokea ku radio. Nikaamua mimi nawaambia huyu mhubiri, Anagonga moyo wangu. Parce siku Mungu atakutembelea inakuwa siku moja masiku zote. Ujumbe yenyewe unazoea kusikia, hautaisikia kitu unaisikia, itakuwa ya mpya kuwewe. Nikamwambia mimi naamua, mimi napatia maisha yangu Yesu, na huyu mhubiri kesho mimi naenda kutafuta. Nao wakaniambia tutenda na wewe. Niliokoka na mambaraga mbili wa nyumba moja. Na hiyo wakati mimi bao walikuwa wasebeka, mimi nilikuwa Mkatoliki. Bwana usaidie. Wengi ni ndani ya madini lakini bado hawajakutana na Yesu. Maisha yao ingali inafungwa, maisha yao ingali ndani ya shida, lakini lazima uwe na muda ya kukutana na Yesu kiupekee. Mwenyewe unaamua, mwenyewe unampatia maisha, mwenyewe unafungua roho yako, Yesu aingie ndani. Bwana usaidie. Haleluya. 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 Kwa hiyo Yesu kama Mungu anaweza mu maisha yako na anaweza fanya kitu ya ajabu. Nataka kwenda kuomba na nilipenda niombe na mtu mmoja mwenye amekuja ndani ya ibada ndio, lakini bado maisha yake hajampatia Kristo. Nitaomba na aina mbili ya watu. Aina ya kwanza ni mwenye anasema mimi naamua, mimi nakata hatua, nipatie Yesu moyo wangu, aingie ndani ya moyo wangu, aniokoe na anifungue, na kenye amenitendea na wewe akutendee. Na unajua tunaishi miujiza ya Mungu. Nimeokoka, niko na bibi naye ni Mkristo. Tumezala watoto tano, nabo bameokoka, bameamua kupatia Yesu maisha. Watoto yangu yote ni watumishi ya Mungu. Bwana usaidie. Haleluya. Haleluya. Hakuna kitu kizuri sawa kile. Nakumbuka mtoto wangu wa kwanza ameamua kupatia Yesu maisha, mumahubiri niko na ubiri, mikutano ya vijana, akasikia injili naye akasema leo mimi napatia Yesu maisha. Nikasema Mungu basi. Lazima uwe na muda ya kuamua kiupekee. Unasema Yesu mimi naanza na wewe. Na hakuna maisha ya raha sawa vile maisha ya wokovu. Haiko kudunia. Wewe uyegusa pesa. Utuulize sisi tuligusa pesa, me pesa haikutupatia amani. Unatembea na pesa uko unajiogopa. Unatembea na pesa hauna amani mwewe. Pesa zako zinakuua. Bwana saidie. Haleluya. Hakuna mambo ya kufunga macho. Kama unaweza kuwa katikati yetu bado haujaamua kupatia Yesu maisha, tunataka tuombe pamoja na wewe. Nyangula kidole chako juu, nitakuona kwenye huko, na baada ya kukuombea tunaenda omba na wagonjwa. Paske Biblia inasema waliokuja mbele ya Bwana walikuja na shida na Mungu akatatua shida zao. Kwa hivi kama hujaokoka, nyangula kidole juu tukuone na tukuombee Mungu akutane na maisha yako. Yesu angali anaweza, mwenye ametufungua, mwenye ametuokoa, mwenye ametukomboa, mwenye ametubadilisha, angali anaweza kutana na roho yako. Angali anaweza kutana na wewe na akubadilishe, akupe uzima kama vile ametuokoa na ametubadilisha. Mtu wa kwanza ni nani? Unapenda umpe Yesu maisha? Unapenda kubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako? Na kama sote tumeshaamini, tumeshamkubali Yesu, tunasema Mungu wetu abarikiwe. Kwa hivi haraka, wale ambao ni wagonjwa tunaomba nao. Mambo ya kuombea wagonjwa hatuna uoga. Mimi nimepata neema kuombea wana mazimu, Mungu anawaponya. Kwa hivi sina uoga ya magonjwa yako. Kama unajua mimi nagonjwa, pita mbele haraka, tuite Mungu akutane na maisha yako na aondoe shida. Nakumbuka kwenye Radio Faraja, yeye iko pamoja, iko katikati ya watumishi ambao tunatumika nao. Kuna mama mmoja nimeomba naye, alikuwa anabeba mimba ikifanya miezi 3 inatoka, na alinifuata ku Radio Faraja. Leo iko na toto la watoto. Mimba yake ya kwanza ikafanya miezi 3 inaanza tosha damu. Akaenda kudawa, waganga wanamwambia mimba ikitosha damu hakuna tena intervention nyingine. Mtoto akatoka akaporomoka, akabeba mimba ya pili. Na hiyo wakati alikuwa yuko ananifuata kwenye redio, akasikia ushuhuda yangu na akasema Mungu wa huyu mtu mwenyewe amemkumbuka na mimi anikumbuke. Mama katoka Makangala Anatukutana basi. Alianza nyumbani kwangu, akatoka kunyumba Msenzera, anakuya basi, anapanda, alikutane kanisa. Tukamwombea na nikamwambia mama, juu uelewe kama Mungu ndio anakuponya, utazalaka na huko natosha damu. Paske lazima waganga tuwaoneshe kama Mungu iko yulu ya kiganga. Baganga wanasema mwanamke akitosha damu maana yake mtoto anatoka mtumbo. Na sisi tunasema hata anatosha damu, Mungu anaweza kamatisha mtoto mtumbu, anakomala na atazaliwa. Na huyu mama akaanza zala. Bwana usaidie. Haleluya. Kama uko mgonjwa, pita mbele tukuombee. Neema ya Mungu iguse maisha yako. Nasikia magonjwa yoyote, na kama hakuna mgonjwa tunapita tunaenda kuomba, maana tunamaliza kazi ya magharibi ya leo. Anaweza katika maisha ya watu, mahali nimepita katika kuinua Yesu ndani ya maisha ya watu. Kwa hivi kwa jina la Yesu mimi naongea na magonjwa yanayogusa ndugu huyu, tangu saa hii ipotee katika mwili wake. Anapotoka mahali hapa, anapoenda kwenye hospitali, Baba akutane na ishara, Baba akutane na miujiza. Ni wewe Mungu ambaye umeweka uzao katika tumbo ya mke wangu ambaye aliitwa tasa kwa njia ya watu wa dunia, lakini Bwana ukaleta uzao, maana umesema hatakuwa tasa katika Israeli. Mimi naomba ishara tangu wakati ndani ya hii mwili, mimi naomba muujiza, na mimi naongea na kila jina ya magonjwa iondoke katika hii mwili, iachilie hii mwili katika jina la Yesu. Baba tenda muujiza, Baba tenda ishara, Baba tenda jambo la ajabu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Baba, mimi naombea huyu mama, neema yako imuguse kwa hii wakati. Mimi naongea na kila jina ya magonjwa ndani mwili wake iondoke, iachilie. Ikiwa ni magonjwa yanatokana na laana, magonjwa yanatokana na mapepo, mimi nasema tangu wakati iondoke ndani ya mwili. Magonjwa ya kawaida itoke ndani ya mwili. Mimi nakiri uzima katika mwili hii, mimi nakiri afya katika mwili hii kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mimi nakushukuru kwa muujiza hii umeifanya magharibi ya leo mahali hapa. Kuna mtu mmoja ambaye umekutana na maisha yake na umefanya kitu ya ajabu katika ibada ya leo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu atubariki. Tunaenda karibisha mtumishi wa Mungu kwa makofi na yeye anapopanda kwenye madhabahu.
Haleluya. Naweza shangilia tena zaidi ya yale.